I want us to check on the steps of a mature believer that are hidden in this portion of scriptures. The Bible begins with a story, and this story comes on by Jesus answering to a certain lawyer, Bwana asifiwe, who had asked a question in the previous verses. And this lawyer was asking, what shall I do that I may inherit the kingdom of God? Bwana asifiwe. Because lawyers sometimes are learned fellows. They have eaten books, they know the law, and they know the constitution of their country. They know the laws that govern the land, but they don't know the laws that govern the kingdom. So Jesus had to teach him a lesson. The lawyer is asking, Master, what shall I do that I may be able to inherit eternal life or the kingdom of God? Praise the name of Jesus. Then Jesus, responding to him, he said, you need to do one thing. You need to love the Lord your God with the whole of your heart. Amen. The whole of your soul, the whole of your strength, and your mind. And having done that, you also love your neighbor as you love yourself. Praise the name of Jesus. So I want to turn to your neighbor and tell them, neighbor, if you are to inherit the kingdom of heaven, love is the key. Amen. Has he or she taken that key? This learned fellow came to Jesus and he was asking Jesus, I think I need to enter into the kingdom of God. I wish to inherit the kingdom of God. But how do I enter it? How do I inherit this kingdom? And Jesus tells him, love is the key. You first love the Lord your God with the whole of your heart. Love the Lord your God with the whole of your soul, your mind, and your strength. Bwana asifiwe. And having done that, you also love your neighbor as you love yourself. Bwana asifiwe. And after having revealed this mystery to the lawyer, he also went ahead to give him an example, because the lawyer asked another question. If I'm to love my neighbor as I love myself, who is my neighbor? Bwana asifiwe. Because he was residing in some estates where people don't greet each other. Everyone has their own gates with dogs and security details in their compounds. So the lawyer is asking, who is my neighbor? Because Mr. Njoroge is not well in terms of neighborhood with me. Bwana asifiwe. Who is my neighbor? And the other day I was quarreling with the man next to my plot because of the boundaries. Who is my neighbor? And Jesus brought him to this scenario. Jesus answered and said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among his thieves, who stripped him of his clothing, wounded him, and departed, leaving him half dead.
Verse 31, the Bible says, now by chance, a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. After the priest had passed by the other side, likewise a Levite, when he arrived at the place, came and looked and passed by on the other side. Praise the name of Jesus. Now Jesus is narrating a story to this learned fellow because he wants to know from Jesus. He wants to learn from the master. He wants to know some mysteries, some things that are not taught in school, some things that he did not learn. He did not see them in the law of the land. Who is my neighbor? How do I enter or inherit the kingdom of heaven? So he has taken a point that I am to love the Lord my God with all my heart. And then I'm supposed to love my neighbor. But who is my neighbor? So Jesus says, there was a certain man who was traveling from Jerusalem to Jericho. And this man, as he was traveling, he came to a place and he was attacked by thugs and thieves. And he was stripped naked. Everything about him was taken by the thieves. And he was stripped, he was beaten to a state of almost dead. This means this man who was traveling from Jerusalem to Jericho was not empty. Say my amen. You need to understand, as believers, we have something we are carrying. We are not empty at all. Praise the name of Jesus. You need to look at your neighbor and tell them, I am loaded, I'm not empty. Look at someone and tell them, I am loaded, I am not empty. Praise the name of Jesus. Because the Bible says he was attacked. Though it does not say what he was carrying. It doesn't narrate the story whether he had gold, silver, or diamond. No, the Bible does not narrate material things. But what it says and records is that he came across thieves along the way on his way to Jericho. Praise the name of Jesus. We in this life are on a journey. We are heading somewhere from somewhere. Praise the name of Jesus. The children of Israel were traveling from Egypt to the promised land, and they went through a number of challenges along the way, setbacks along the way, battles, trials along the way, but God was with them. Amen. I want to assure you this morning, as you are journeying to your destiny, God is with you. And I want to assure you that you are not empty. Maybe people could be looking at you and they see an empty fellow. You carry no gold, you have no silver, you have no cars, you have no goodies, but you are loaded in the inside of you. Amen. We are loaded. What we carry cannot be measured in quantity, but it is measured in quality. We have something, a quality substance that is hidden in the inside of every believer. You are valued from above. You carry a substance that cannot be found on earth. We are loaded in the Lord. Hallelujah.
You are not poor. You are rich. You are not empty. You are loaded. That's why the enemy is targeting you. He wants to fight you. He wants to bring some setbacks against you so that you may not reach into your destiny. But I want to assure you, the Lord is on your side and the Lord is watching over you. You'll get into your destiny. You'll get into your destiny. You'll get into your destiny. Say my man. He found some thugs. They grabbed everything that he had. They stripped him off his clothes. They wounded him and departed, leaving him half dead. He was in agony, in a coma, in a hopeless state. It was to take the merciful hand of the Lord for his restoration. This man, his intention when he began the journey was not to die along the way. He was not to face what he was facing. But there are so many troubles along the way. This is a fact. There are so many challenges along the way. This is a fact. The fact that you are born again, you have received Jesus as your personal savior, does not exempt you from trials and tests of life. So the thugs got up with him. They took everything that he had and stripped him naked. They took away his clothes, and he was there in a hopeless state. The Bible says a priest with his shepherd bag walking along that route, he came and found that man. He is there breathing his last. He is there trying to raise his hand as a sign of calling for some help. But no one was there to help. The priest with his chain and his briefcase and his sharpshooter shoes, speaking in tongues, kuribabashandaring. And the man is lying hopeless. One thing I like about this man is that though he was attacked, though he was wounded, he made sure he's lying right at the way.
Bwana asifiwe. Yeye pamoja na kuwa alikuwa amevamiwa, ameraruliwa nguo na mavazi, hali ya aibu, alifaa kwenda kujificha, lakini
akafikiria, nikijificha msaada nitaupata wapi? Mimi nikienda vichakani ni nani atakayenisaidia? Hali hii nisipoweka peupe nitashauriwa na nani? Na hivi wateule ndivyo walivyo wengine ambao hawajakomaa na hawajaelewa njia za mteule mkomavu. Unapatwa na jambo unahisi lina aibu, badala ya kuwa peupe kwenye njia usaidiwe, unajitenga na ushirika, unajitenga na wapendwa, kanisa unaigomea, ushirika unakuwa mbali, maombi huonekani, ibadani huonekani, huko kweupe kwa wapendwa siko unakokwenda. Ni ishara za uchanga wa kiroho.
Semeni amina.
But this guy, nguo hana,
Unaelewa?
Mavazi yameraruliwa, vitu vyake amenyang'anywa, so amebaki yeye yuko pale, hali ya kuhuzunisha. Akasema, pamoja na kuwa nimeporwa, haijalishi, pamoja na kuwa nimeraruliwa mavazi, viatu vimeenda, kanzu yangu ya nguvu wameikatakata vipande vipande, niko uchi hapa nilipo, nimebaki na kipande tu cha kujisitiri, nafunga njia, siondoki kwenye njia.
Sema amen. Do you know Jesus is the way? Do you know Jesus is the truth? Do you know he is the life? Usiondoke kwenye njia.
Hata kama mambo yamekulemea, hata kama ushirika unaonekana ni mgumu, kaa hapo njiani. Usiondokee kweli, usiondoke hapo kwenye msalaba. Si kila wakati mambo yatakuwa mazuri, patakuwa na upinzani mahali fulani. Si kila wakati utakuwa na wimbo wa sifa, kuna wakati utakuwa na wimbo wa uchungu wewe. Si kila wakati utapatana na watu wote, kuna maneno yatazuka, yatakufikia, yatakukwaruza. Yakikukwaruza, usiondoke njiani.
Hapo pana msaada. Na kushauri kama mtu mzima. Sema amen.
Hii habari ya kusema walinikosea sana, kina nani ilifaa ukosewe?
Sisi ni wanadamu bwana.
Haikuwa haki, haikuwa haki, ni sawa. Sisi sio wenye haki wako. Aliye na haki yako ni yeye aketie juu,
aliyelipa gharama kwa ajili yako, ana haki kwa ajili yako. Tufundishane hili neno. Sema amen.
One of my mandates in this kingdom is to raise mature believers.
And I believe God for this pillar shall stand.
To raise someone from a nobody to somebody. To raise someone from a hopelessness, a state of hopelessness, to a state of hope giving to people.
Sema amen.
So I like this believer who was walking from Jerusalem to Jericho. When he was attacked, he understood that this has to happen sometimes along the way. But anyway, I won't walk out of the way. I'll die on the way. I'd rather wait on the way. I've come to assure you, brethren, as you wait, as you tarry along the way, help is coming from Zion and pick you up at the way. Hallelujah. There is one who will come and catch up with you along the way. Geukia mwambie mtu, funga njia, funga njia, funga njia. Na hali zako usiondoke, hakikisha unafunga. Kama ni kufia, ufie njiani. Kama ni aibu, ikupate njiani. Kuna wenye huruma watapatana na wewe, aibu yako wataiondoa. Sema amen. Hata yule aliyekuwa ni kiwete alipokaa malangoni, hakutarajia ya kwamba kwenye yale malango pana siku atakutana na msaada utakaomrejeshea afya na kumrejeshea miguu. Tarajio lake ni kupata shilingi, kupata msaada, kupata chakula. Lakini anayesubiri malangoni, kuna siku Bwana wa hayo malango atakutana na yeye. Nasema hivi, tulia tulia hapo njiani, pana rehema zitakutana na wewe Hapo kwenye njia dada, subiria hapo njiani, sali hapo njiani, hata kama hujajua kuomba, nungunika nungunika hapo njiani. Wakienda dipo, kaa hapo njiani. Wakinena na lugha za kimbinguni, nena na za wanadamu hapo njiani. Haleluya! Ambia mtu tena, sitoke njiani. Tusiondoke njia, yatupate yatupatayo, lakini njiani tusipatoke. Wapendwa wangu, ni nani atakayekutana nasi huko mafichoni? Ni nani atakayetuokoa huko mafichoni? Kama ni aibu, wacha itupate hapo kwenye njia. Akapita yule kuhani na ndimi zake nyingi na misalaba yake, anachelewa misa, akasema hata nipotezea muda huyu. Akapita kando ya njia, maana njia ina mtu amefunga, anataka msaada. Hawezi kusema, lakini hali yake inaitisha msaada. Kapita na kando ya njia, na haangalii nyuma, maana atashikwa na huruma, na hana huruma. Akaenda kwenye misa. Mara a Levite naye anapita hapo. Mlawi, mtu wa dini. Kuhani ni kiongozi wa dini, Mlawi ni mtu wa dini, anajua dini, anajua Torati, anajua kuhesabu majira, anajua kila kilichoandikwa kwenye. Ni watu wa dini, wamekula kipaimara proper. Mtu yuko kwenye njia. Sema amen. This man who is in agony along the way, his name is not mentioned. He is a certain man. You can fix your name there. Please tarry on the way. Tarry there. Be patient there. Wengine wakipita na wewe huwezi, subiri hapo. Wengine wakiendesha magari na wewe huwezi, tulia hapo. Bwana asifiwe. Wengine wanaolewa, wafurahie wewe ukuwe pale na kuhakikishia yaliyokupata Bwana ameweka rekodi. Na kama wa kwanza alipita na wa pili akapita, kuna watatu anakuja, anaitwa Msamaria. Haleluya. Na Msamaria alipokuja akamkuta yule mtu, akaona kuna kanjia kametengenezwa ambako kanapita kando, kana miguu ya watu, kana miguu ya farasi, kana miguu ya punda. Hata yeye, Bwana asifiwe, alikuwa na haki ya kudivert kuendea kwa kanjia, maana pengine huku kuna kitu cha hatari, pengine huku kuna road works, pengine huku kuna barabara imekatika, na anaona diversion kama wengine. Lakini mtu huyu Msamaria hakufuata njia ya watu wote wanayoendea, alisikiza rohoni. May you receive the spirit of discernment before you take any action, because at that particular time when you need to take action, the Spirit of God is able to whisper a word of direction to you if you surrender to His will. Are we learning? The way has been improvised. Watu wamesesega bwana. Na unajua sisi watu wa kudrive barabarani, wakati mwingine kama una speed zako, ukifika mahali unaona watu wamejifungulia njia, hutaki kujua kama kuna hatari, kuna usalama, bora wenzako wamepita, wewe unawafuata. Saa nyingine
Mmoja akaenda, hata si mmoja, ni mimi, niacheni niseme. Nilikuwa na travel kwenda tu Mombasa, kufika pale maeneo ya Nyali Nyali pale, tukakuta ya kwamba ni kama kuna jamu isiyoeleweka, kuna jamu isiyoeleweka. Kumbe ni wakati ule wa mvua nyingi. Sasa hapo mbele kumefurika, kumefurika, na tulikuwa tumedivert na ile njia ya Nyali ile ya Nyali. So kufika hapo mbele kumefurika, magari hayapiti, lakini magari ambayo ni makubwa yako juu yanaweza kupita. Sasa mara watu wametengeneza njia mbadala, huyu anaenda na kule, huyu anaenda na kule. Nikafuata magari kama manne yanaenda na huku, na sikujui. Nikasema hapana, hizi njia zote bila shaka zinatoboa mahali ambapo nitashikana main road niende zangu, hiyo Links Road. Hapo mbele tukashika left. Naona mmoja anaingia hivi, nasema ninaenda na huyu. Kufika hapo mbele kuna gate. Mara kidogo kidogo gate iko kwenye, ameingia kwake, gate limefungwa, mtu wa Mungu ni kodo. Kabidi utarudi hiyo njia, si hakuna otherwise zingine. Hayo yalinikuta. Sema amen. Balozi unaniambia pole, na wewe yamekukuta ya kwako, ya rangi yako, ya saizi yako. Siku nyingine usifuate watu bila kujua wanaenda wapi. Simama kwanza uulizie, kwani huku kunani? Ndio watu wanaenda huku, nani wapi?
Kumbe hii ni njia ya kuhani na Mlawi walioepuka kumsaidia mtu fulani msafiri. Lakini huyu Msamaria hakuendea hiyo njia iliyotengenezwa. Akasema, sita drive my donkey along the way of the Levite, along the way of the priest. I want to know what is not happening along the way. Hallelujah. I'll not go by the highway or the byway. I'll follow the way. And he went further, drew closer to where the person was. And the Bible says he had compassion on him.
Bwana asifiwe.
When he had compassion on him, the Bible says he did something, verse 34. So he went to him, he bandaged his wounds, pouring oil and wine. He set him on his own animal and brought him to an inn and took good care of him. Praise the name of Jesus. Along the way where the man was injured, where he was at a state of dying, though the other men passed aside, though the second man passed by the side, the third man, who was a Samaritan, drew closer to him. This is the work of the Master. This is the work of Jesus. When we were lost, when we were injured, when our life had no meaning, he drew closer to us and had compassion over our lives. Hallelujah. I pray that you may catch up with the compassion of the glory of God. May he draw closer to your situation. I know your uncle could have diverted. I know your lecturer could have diverted. But this man, the Samaritan, hey, Jesus will never divert. He Is the way, He is the life, He is the truth. He'll have compassion over your life. And not only about He willing to, He already had compassion over you when you are in a state of hopelessness. He came, hallelujah, and shed his precious blood, drew closer to the state that we were in. Akachukua aibu ya msalaba, akavuliwa nguo kama na sisi, akashuka karibu nasi kwenye hiyo njia iliyo na upweke, hiyo njia iliyo nyembamba ambayo kuhani ameiacha na Mlawi ameiacha na mjomba ameiacha na mama mkwe ameiacha. Akaja akamuinua. Ashukuriwe Yesu kwa damu ya Kalvari. Amekuonea huruma. Sasa wewe una jina, sasa na wewe una hadhi, na wewe una hadhi, na wewe una nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu. Pokea rehema kutoka kwa Bwana. Kama hawakukukumbuka, rehema za Bwana zikukumbuke. Kama hawakukuonea uzuri, Bwana akupe uzuri katikati ya ubaya.
Semeni amina nzuri. He had compassion, he drew closer to him, and then the steps of a mature believer. Write them down now.
This Samaritan woman, this Samaritan man, sorry, he did 5 steps to this particular traveler. And this traveler is the picture of the believer who was once lost, once injured, once tattered and had no value. On his way to the destiny of his life, then Jesus comes in as the Samaritan, and he did 5 steps to the believer. Number 1, he bounded his wounds.
Shakatalaba.
May he bound your wounds. You could be bleeding. You could have been injured and harmed by past relationships. You could have been wounded by your business and the harsh economy status of this country. You could have lost some good money invested somewhere and it did not come back. You could have been injured by words of men, words of friends, but Jesus is there to bind your wounds. He bound his wounds. This is the work of salvation.
Hallelujah.
Step number 1 of a believer, he acknowledges the work of the cross. He does not forget. Though things may turn otherwise, though things may turn to be tough along the way, he or she still appreciates the work of the cross, the work of salvation. It is salvation that came to bind our wounds. It is salvation that came to cover our nakedness. We were once not a people. We were once not counted. But by his mercy, we are not consumed. Hallelujah. And by his stripes, we were all healed. I pray in the name of Jesus, you'll not die in your shame. You'll not die bleeding. The Master of Compassion will catch up with you with the virtue of salvation. He'll cover your nakedness. He'll cover your shame. Hallelujah. Lift up your right hand and say, Lord, I acknowledge the work of the cross.
Ongea kwa sauti mpendwa wangu, sema I acknowledge
the work of the cross. If it were not for the cross, I could have died in shame. If it were not for the cross, who could pick me from Mwena Magomeni? Who could raise me up? Who could dress me? Who could give me identity? Who? If it were not for the cross. So, step number one, salvation brings us to a state of bounding the wounds. He bound his wounds. Number two, he poured oil on him and wine. Oil and wine. This is another step of setting apart and setting apart by the Holy Spirit. After salvation, we are not left hopeless. We are not left without a helper. We are not left without glory. Hallelujah. If you want to write something as a scripture on the work of the cross, Acts 4 verse 12, because time is not on my side. Acts 4 verse 12. Then he anointed him with oil and wine. Give me Psalms 45 verse 3. Psalm 45 verse 3. God, you are 40, Psalms 45 verse 7. Verse 7. Let's see verse 7. What does it say? You love righteousness and hate wickedness. Therefore God, your God, has anointed you with the oil of gladness more than your companions. Say my amen. Even though you are hurting, even though you are hopeless, even though you are at a state of shame, he came, even your God, with the oil of gladness more than the priest, more than the Levite, more than your brothers, more than your sisters. May God consecrate you by the anointing of the Holy Ghost. Say my amen. So, the steps of a mature believer after acknowledging the work of the cross, he is baptized by the Holy Spirit of God. So he never walks by sight. He never walks by feelings, because the Holy Spirit of God is there to cure him, is there to teach him, is there to comfort him, is there to show him you are safe and comfortable in this state, because it is no longer about you. God has taken charge over your life.
Bwana asifiwe.
Don't be a dry believer. Don't be in a place where the Spirit of God has been separated from you. Cry loud. Ask God to give you his Spirit. Tell him, take not away your Holy Spirit from me. Hata kama ninaugua, nimetengwa, nimeachwa, sina kazi, sina nafasi, usiondoe roho wako. Ndiye mwalimu, ndiye faraja, ndiye mkufunzi, ndiye atakayeniinua kutoka hali hii. Mature believer ni mtu ambaye amekubali roho atawale
maishani mwake. Sema amen.
Ni roho ndiye ambaye atakufundisha
ya kwamba hapa hata wewe una makosa. Sema amen.
Huwezi kujijustify, kujihesabia haki kila wakati.
Hawa watu wanaotoka church, na kutoka church haianzi kesho wala jana.
Walitoka mpaka church ya Yesu. Bwana asifiwe. Watu wanaotoka church, shida yao moja ni kwamba wao ni wenye haki. Nilifanywa, nilifanywa, nilifanywa. Yaani yeye ndiye ufanywa, yeye ndiye ufanywa, ufanywa, ufanywa. Yaani yeye ni wa kuonewa tu, watu wote ni wabaya, wote, hata Mungu ni mbaya.
Sasa mature believer pia naye hufika mahali akajihoji, akasema kama si Roho wa Mungu hata mimi nisingesimama. So alipomfunga majeraha, kazi ya wokovu, akaenda hatua ya kumtia mafuta, kumconsecrate, kumset apart. Ile hali ya ukiwa imtoke, ile hali ya kujiona duni imtoke. Mafuta ni roho, mafuta ni uwepo. Mteule kamili hata ngoja mtu amtie moyo, ana roho asemaye ndani yake. Ana kikao hufanya ibada na mtu wa ndani, akajua hapa faraja yangu si katika kile nilicho nacho ama nisichokuwa nacho, ni ile inayotoka ndani yangu.
Bwana asifiwe. Naomba Roho atawale jamani. Tumruhusu Roho atawale.
Wakati tuko sawa
na atawale,
na wakati tuna mapungufu tumruhusu atawale.
Hallelujah.
The third step of a mature believer, that you go with Jesus from one step to another. All these things are not humanly attained. They are divinely attained. Because it is Jesus who had compassion over us. It is him who drew closer to us. It is him who bound our wounds. It is him who anointed us with oil and wine.
It is him. Kuna kazi yetu hapa. Kazi yetu ni ile ya kuugua maye, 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 mpaka huruma zikafika mbinguni. Hallelujah.
Hakikisha tu mahali unajiweka ni mahali ambapo huruma za Bwana zitakutana na wewe. Usiondoke kwenye njia yake jameni. Usijifungulie njia zingine. Zina majuto hizo, hazina baraka, hazina guarantee. Tena utapita na hiyo picha itaenda kikusumbua. Kuna sauti umeisikia hapo, lakini ukajifanya una haraka. Si ungemsikiliza? Kumbe hukuwa na neema ya kumwendea wa kumsaidia. Neema inakuja na Msamaria. So the third step, he set him on his own animal. The donkey is appearing again on the scene. Last Sunday we saw the work of the donkey is to do the work beyond recognition. He works without title. He accepts the dirty work. And today, the master is traveling with his donkey. This animal is a donkey. And this time, the Bible says, he set him on his own animal. And this is when grace carries you. The third step of a mature believer is to acknowledge the acts of grace. It is grace that enables you. It is grace that makes you attain that which you could not. Because if we go back to the state of this sorry man, of this hurting man, he could not even explain what has happened. He could not even express the pain and agony he is going through. But the compassion of the master made his wounds bound, anointed with oil, comforted with wine, and then Carried by his animal. May grace carry you. May grace deliver what you could not attain by yourself. It is by the grace of God the Lord does beyond our ability and our capacity. May you surrender to the work of grace. May grace raise you. May grace speak for you. May grace give us a place and a position. He set him on his own animal. If you see us riding, we are not riding on our own understanding. If you see us flourishing, we are not flourishing because we are too clever. We are riding on his animal. The animal of grace. We are riding on his mercies. By his mercies, we are not consumed because they are renewed every single morning. Even now, we are not consumed. We are seated here not because we are too righteous, not because we are too good. We have found grace before his eyes.
Sema amen. Angapo anaamini ni kazi ya neema uko vile ulivyo. Ni neema mpendwa. Not that you have good connections. No, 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 no. Not that you come from a good family. Hapana. Hii safari hii haijui family. Hii safari haijui kuolewa wala kuoa. Hii safari
Chochote kinaweza kutendeka humo njiani. Na ukweli ni kwamba tulikuwa katika hali ya kufa, hali ya kuhurumisha, hali ya kutoka Misri kuelekea huko kwa ahadi. Shetani hawezi kufurahia kile ulichobeba, maana una hazina iliyofichwa ndani ya chombo cha udongo.
Hazina ya thamani imefichwa ndani ya huyo mama unayemwona hapo.
So it is another step to appreciate the work of grace. He carried him on his own animal. Hakukodisha.
Shatalabakaya.
He did not ask him, do you have an offering? Can you give a sacrifice and raise an altar? He became the altar. He became the sacrifice. He offered his own animal and raised him,
Carried him by his animal. You will not die along the way. You will not be finished along the course. By his grace and his mercy, he will carry you. He will cover you.
Hata kama familia haijiwezi, grace inajiweza. Hata kama wana left, grace haita left. Grace itasonga, ikuweke, ikubebe. After having provided his animal, acknowledging the work of grace, then he brought him at an inn. Akampeleka kwenye nyumba ya wageni.
Sema amen.
And at this particular step, it is step number 4 that he locates a place for you.
Hallelujah.
He locates a house for you. He locates an altar for you. He locates a sanctuary for you. It is the Lord himself who saved you, delivered you, anointed you, gave you grace, and planted you in this sanctuary. It is Jesus himself. You are not here by mistake. You are not here by choice. You are not here because your sister brought you here. It is by the divine order of God that you, this Kind of wounds, this kind of history, this kind of background, I am taking you to an inn. Na ujue inn ni nyumba za wageni, maeneo ya kibiashara ama township haikuangi na hoteli moja, zinakuwa kadha wa kadha. Zingine zina majina ya paradise, zingine zina majina ya hell, zingine zina majina ya cool breeze, zingine zina majina hot air. Yani inn ziko kwa huduma ya kuhifadhi wageni wanaopita ama waliokuja kikazi, wako kwenye biashara. Sema amen. Lakini huyu Bwana alipomuokota akambeba kwa mnyama wake, akasema hoteli inayokupeleka inaitwa The Sanctuary of Praise Kilifi. As you stay there, it will be for a change. Celebrate the Lord. Here you are not lost. You are not wasting your time here. You are not here by choice. Hamkupiga kura nyumbani tuabudu wapi. Ni Bwana kwa neema, kwa divine allocation alikuleta kwa nyumba ya wageni. Kile unafaa kujua ni kwamba hata hapa sio destination, ni nyumba ya wageni. Tunakaa kwa muda fulani, baadaye tutayaendea makao yanayodumu. Kwa hivyo ukikaa ugenini, kaa na adabu, adabu zako. Hapa tunapita. Sema amen. Usisimame mlangoni ukawazuia wanaoingia. Bado kuna nafasi ya wengine. Kama ulipata nafasi, usifungie wengine. Na kwa kuwa hapa si kwako, usitoe wengine. Wewe ni mgeni kama mimi. Geukia mtu mwambie wewe ni mgeni tu kama mimi hapa. Usilete ujuaji mwingi. Sema amen. Hii ni nyumba ya wenyewe, tutatoa hesabu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama uko hapa miaka miwili, kaa na adabu zako miaka miwili, ukikamilisha haya mbele mbele huko. Kama uko hapa miaka 10, ikikamilika mbele za mbele. Lakini naamini uko hapa maana ni Bwana aliyekuleta hapa, na kwa sababu ni Bwana aliyekuleta, uwe wa baraka hapa kama hapa panavyokuwa kwa baraka kwako. Ujengwe hapa, uimarishwe hapa, ufundishwe hapa, ulelewe hapa, usaidike hapa. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Geukia mtu na umwambie I am at the right place at the right time. Geukia mtu umwambie hayo, I am at the right place at the right time. I am not here by mistake. Hallelujah. Mwanzo mwanzo nilikuwa na tatizo na wachungaji, wakiniambia mmeniibia washirika, mmeniibia washirika. Sasa wale ambao ni wa address, wale ambao mlisema nimewaibia washirika, hata mimi nimeibiwa. Nina wangu siwaoni huku. Wengine niliwalea, nikawalisha, nikawaombea, wakapata kazi, wakapata vyeo, siwaoni. Kama niliwaibia, na mimi nimeibiwa. Kwa hivyo tusihurumiane, sote tunapitia kile kile, lakini Yesu ni Bwana. Nina taarifa hapa, nimeibiwa wawili nikapokea 10. Pengine wametoka kwako, pole. Angalia mlango, nyumba ya wageni bado inaingiza, huenda ukapokea wengine wapya. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao ni Bwana amewaleta hapa na wakumbatia, karibu. Mkikuta chai imeisha, ngojeni lunch. Ni Bwana aliyewaleta, si mimi. Sema amina. Ni Bwana aliyefanya nini? Aliyewaleta hapa. Ni grace, ni mnyama wake, ni divine guidance. Nenda sanctuary. Hii hali yako, madawa yako yako sanctuary.
Faili yako iko sanctuary, nenda ukaugue huko. Na ninaamini hapa hakuna makaburi, hatutazikana hapa, tutaponyana hapa, tutajengana hapa. Bwana akuponye, akusaidie. Pigia Bwana makofi mazuri. Wapendwa, niwasaidie, maana ni ibada ya steps of mature believers. Ukiona mtu ana tabia zisizoeleweka, elewa walioletwa kwenye nyumba ya wageni walikuwa na matatizo.
Palikuwa na wazima kweli. Huyu amevunjika mguu, huyu amevunjika kiuno, huyu ana bendeji lake, huyu anatembea na mti. Huyu amekosana na mumewe, huyu amekosana na mkewe. Lakini Bwana amewaleta. Amesema hiyo hoteli mtasaidika, maji moto iko, mkitaka pia kupata ile concussion mtapata, mkitaka masaji mtapata, mkitaka kusuguliwa suguliwa mtapata. Na sasa hapa mhudumu amesweti kweli, wageni wana matatizo mbalimbali,
lakini yeye aliyewaleta atawahudumia. Sema amen. Bwana akuhudumie. Tukielewa baadhi ya mambo haya ninayowafundisha, hatutatangatanga na haya makanisa. Ukiwekwa mahali na ujue ni Bwana aliyekuleta hapo, fuata la kuuguza majeraha upone na usiambukize wengine ugonjwa.
Na wengine wanakagonjwa kakuambukizana. Nchi aishakuambukiza tayari. Haya, itabidi tuvae mask sasa, maana wengine si wazima. Hebu muangalie mtu mwambie unakaa mzima ama ni matatizo. Una hali hali. Akikwambia sina neno kabisa, mwambie muongo, mbona uko hapa? Hapa watu si wazima, usione hivyo. Ukitafuta Mr. Right hapa hutampata. Ukitafuta perfect man hutampata. Hata wewe anayekuhudumia si mkamilifu, anahudumia wageni, maana hao wageni wana hali ngumu kama yake. Ni neema imeniweka mbele yenu. Ni neema kujua mnahitaji madawa gani, maana nimepitisha dozi zangu na nimeona naendelea vizuri. Kunyweni na nyinyi, kile kilichonisaidia kiwasaidie na nyinyi. Sema amen. Sina la kujigamba, sina la kujivunia. Ni maombi ninayowafundisha yaliyonisaidia, ni kazi ya neema iliyonibeba ninayowafundisha, ni utakatifu ulionichonga ninaonena hapa. Bwana asifiwe. Wateule wenzangu, hakuna mzima kupita mwingine. Bwana ndiye aliyetuhurumia kukaa pamoja hapa kwa umoja. Na mafuta ya Haruni yakishuka kutoka kichwani hayakwami ndevuni, yanaenda hadi kwa pindo la vazi. Viongozi mpate mafuta, watendakazi mpate mafuta, na washirika wachanga nao wapate mafuta, maana sote tumeletwa hapa kwa kusudi la kuponywa na kujengwa.
So as we are planted by the rivers, let's bear fruit in our season.
Make sure ukishapata nafuu unaanza kufanya kazi. Si sawa? Yeah. So kama umekaa hapa 3 years na bado huja identify cha kufanya, tafuta cha kufanya ufanye, hali yako ina nafuu. Ile hali uliyokutwa nayo waikumbuka? Maana wengine mnajijua hali uliyokutwa nayo ilikuwa mbaya. Ukweli ni kwamba kama si huruma za Bwana, sijui ungekuwa hali gani wewe leo. Unajijua na mbingu inakujua. Hata labda ugonjwa wa ukimwi ungekuwa umekubeba kitambo na ukasahaulika. Sijui kama ungekuwa umetembea na wazungu wangapi na Wajerumani wangapi, maana utulii na uridhiki na una tamaa za mwili na tamaa za kiburi cha uzima. Kama si Bwana ungekuwa wapi?
So ukituona kwenye hii nyumba ya wageni, tuna hali hali zetu.
Wengine wanajifanya watakatifu kuliko wengine. Una hali yako ambayo unaendelea kupata madawa. Sasa saa nyingine tukiwa hospitali, kuna siku daktari wa magonjwa fulani anakuja. Kama ni wa mifupa siku hiyo, utasikia maye, hey, ananifunza, ananalaga. Ambwa ni daktari huyo. Ni daktari, tulia mama. Sasa hiyo miguu inanyoroshwa. Imewekwa kwenye frame kweli na vurutwa. Kiuno kilibendi kinanyoshwa. Maye ananambo za sadaka, kumbozwa sadaka. Urira. Sema amen. Mpaka gogolo. Baada ya miezi mitatu na wewe tembea tembea. Ukiumbizwa hapa ujue unasaidiwa. Ukinyoroshwa tulia, ni kazi ya neema, inafanya kazi kwa ajili ya wema wako. Kila mtu ana hali zake. Wengine mlikuwa waongo, wengine wajanja, wengine wakorofi, wengine wa kujitakia makuu, hata yafanani na wewe, lakini wajitakia makuu mpaka akukaliki. Tukikaa na wewe twasikia tayari kusinywa. Basi hapa tuko mahali pa sawa, kila mtu na madawa yake. Sasa ikifika siku ya daktari wa mifupa, wewe mtu wa damu tulia. Si una upungufu wa damu, tulia. Daktari wako ni Jumatatu atakuja. Ijumaa ni wagonjwa wa macho. Funga moja, soma pale mbele the sanctuary, ambapo hapana, the sanctuary, hapana, rudia, afungua yote mawili, the sanctuary. Oh, huyu ameanza kupata nafuu, mwacheni aende. Kuna watu hata kuitamka hii dini inawasumbua. Watu hata kusimama mbele ya watu kutoa tu ushuhuda, Bwana asifiwe, jina langu naitwa so and so, nimeokoka, Yesu ni Bwana, natokea Kilifi, kanisa la The Sanctuary of Praise Kilifi. Pastor wangu ni Reverend Dr. Tom Ndambo, ni mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amemtia mafuta, niko chini yake. Pokeeni salamu, niko hapa kwa ajili ya research 3 weeks. Jumapili kinipata nikiwa huku, tutakuwa pamoja. Msiponiona mjue nimerudi The Sanctuary of Praise for a change of your story. Mbarikiwe. Lingine lina miaka 10 kanisani. Asifiwe. Haya, mimi ni Mgiriama, nambo lako bamba bamba kwenye kakunyamvula, lakini yakuzazusi kutsakula mbeyu. Haya be kwaga kumajake ndaimba kazira. Kazira katite aimba jangu mahiko. Unatupeleka kwingine, aliyokusimamisha hapo ni mengine. Ambia mtu usipate nafuu wewe, usipate nafuu, upate nafuu. Hali zako ni tofauti tofauti sana. Sasa ukiona mtu kama huyo, wewe ambaye una nafuu, usimdharau, na yeye anaendelea kuimarika, siku moja atajua kunyorosha. Ndio uzuri wa nyumba ya wageni. Hapatupwi mtu, bora kuna nafasi na aliye wa recommend ni mtu mwenye uwezo. Sema amen. So he brought him to an inn. How many are happy that they are in this inn? You are happy that you are here. Hapa ndio Bwana amekuleta. Tulia unywe madawa. Tulia. So ukisikia ibada leo unasema fulani angekuwa hapa, fulani angekuwa hapa. Hata wewe yako itafika. Ukikanyagwa tulia. Kuna wenzako walikanyagwa wakatulia. Ndio maana unaona church inajaa. Sema amen. After bringing him into an inn, he took care of him. This means he is our provider. He provides for us. You come to a place of appreciating that he is our provider. The Bible says, at the mountain of the Lord, it shall be provided. I want you to believe God for his divine provision. 2025, our year of divine approval. God Will provide for you, provide for your children, provide for all your needs. I know you have personal needs, you have family needs, you have project needs, but I want to assure you, as long as it is the Lord who picked you up from the dungeon, He anointed you with His oil, He carried you with His animal, He brought you into this place, He will provide for you divinely in the name of Jesus. May you never lack in life. May you lack nothing in this life. Your spiritual life is provided for. Your physical life is provided for. Your financial life is provided for. Why? He is our provider. He is able to do exceedingly abundantly above all that we can pray or ask, according to the power that worketh within you. May God provide for you. So all these, brethren, was answering a question posed by one man, the lawyer, who was asking, who is my neighbor? And finally, he told that lawyer, now in this scenario, who is the neighbor? I want God to bring you to a place of revelation. Usifanye vitu emotionally. Usifanye vitu kwa msisimuko. Fanya vitu by revelation. Kama kuna vitu huelewi, ngojea malangoni pake. Subiri, subiri pale uweponi mwake. Ufanye mambo kwa ufunuo wa utukufu wake. Na waombea kwa Bwana katika nyumba hii ambayo Bwana ametuleta, atatusaidia. Narudia tena, Bwana atatusaidia. Na kuhakikishia tena, Bwana atatusaidia. Maana pale Kalvari yote aliyamaliza. Simama kwa miguu yako. Shata.